Asante sana na nitumie fursa hii kuwakaribisheni sana kwenye mwendelezo wa mikutano ya kiufundi ambayo inahusisha makocha na manahodha wa klabu pamoja nasi wanahabari kwa ajili ya kuzungumzia maandalizi ya michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania, na leo tunazungumzia mchezo wa kesho kati ya Young Africans Sports Club na timu ya Geita Gold, ambapo tuna kocha msaidizi Fred Felix Minziro, lakini atazungumzia hasa kuelekea maandalizi tu ya mchezo huo kiufundi. Kwanza kabisa nitumie fursa hii kwa niaba ya wanahabari kukukaribisha Ligi Kuu Tanzania, kwa sababu kiukweli tulikumisi sana.
Shukrani, shukrani. Nashukuru sana.
Kwa kweli tulikumisi sana na tumekuona hapa leo, basi ni jambo la heri. Kwa kifupi tu unaweza ukaelezea kwanza ulivyotumisi sisi, lakini baada ya hapo basi waelezee namna ambavyo umejiandaa kwenda kuivaa Young Africans Sports Club kwenye mchezo wa kesho.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hadi kufikia leo tuko salama, lakini kikubwa ni kwamba ni kweli nilikuwa nimewamisi ligi kuu kwa muda mrefu kwa sababu nimekuwa nikipambana sana kwenye timu za daraja la kwanza, lakini nadhani tumerudi tena, nimerudi tena kwa maana kwamba tumerudi tena kuja kuleta ushindani zaidi. Kwa ujumla maandalizi yako vizuri. Yako vizuri kwa maana kwamba baada ya mchezo wa Lindi tumesafiri kuja Dar es Salaam, tumefika salama na tumetrain jana, lakini kwa ujumla naweza kusema kwamba vijana wote ambao tumesafiri nao 23 wako vizuri tayari kwa mchezo wa leo, kwa kesho. Yanga wana quality players na kufanya usajili wao mzuri, lakini bado sisi pengine hilo haliwezi kututisha kwa sababu nadhani hii ni ligi. Hivi ni vita ambavyo nadhani mwenyewe umeona ligi imeanza kwa ugumu fulani. Nadhani watu wa Azam nadhani wameiboresha hii ligi. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kweli ubora nao Yanga wa quality players walio nao, lakini bado sisi hilo hatuishiki nalo, kwa maana kwamba na sisi tuna vijana ambao tumewaandaa vizuri, naamini wakifuata maelekezo yetu kesho inshallah mchezo utakuwa mzuri. Timu yetu ni ngeni, ni msimu wa kwanza tumepanda, lakini sisi malengo yetu nadhani na sisi angalau kusogeza kwenye nafasi za juu, kwa maana kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunapambana kutoa ushindani mzuri kama nilivyosema, hatimaye na sisi katika nafasi za juu tuweze kupata nafasi hizo. Unajua mara nyingi mechi kama hizi mara nyingi wachezaji wanakuwa na hamu nazo sana wachezaji wetu, kwa sababu wanajua ni mechi ambayo mwenyewe mchezaji anajitangaza, nadhani inakuwa ni faida kwake. Kwa hiyo kwa ujumla mimi nasema kama nilivyosema hapo awali kwamba wachezaji 23 ambao tumesafiri nao wote wako vizuri, na naamini kesho kama nilivyosema ni mechi ambayo itakuwa nzuri kesho. Nadhani tumefungwa mechi ya kwanza na Namungo tumeipoteza, tunajua umuhimu pia wa mchezo wa kesho. Kwa hiyo naamini kwamba kesho vijana wangu wana hali kubwa kuhakikisha kwamba tutaingia uwanjani kusahau yaliyopita, tutafute tena pointi 3.
Mchezo wa pili tangu mshiriki kwa mara ya kwanza kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania. Mchezo wa kwanza mkiwa mmepoteza kule ugenini na sasa mnaenda kupambana na Young Africans Sports Club. Maandalizi kwa upande wa wachezaji yakoje, na labda toa siri kwamba upande wenu nyie sasa hivi mnauzungumziaje huo mchezo?
Ni kweli tunaenda kwenye mchezo wetu wa pili dhidi ya Young African. Tumetoka Lindi kucheza na Namungo, tumeweza kupoteza, lakini ni mwanzo wetu wa ligi, sio mwisho wa ligi. Ndio tunaanza katika kuikabili ligi kuu ya Tanzania Bara. Hivyo tumejiandaa, tuko vizuri kwa maana walimu wameweza kuona mapungufu tuliweza kuyaonesha katika ile mechi ya Namungo, wameweza kuyasahihisha na kuweka sawa. Sisi kama wachezaji tuko salama na tuko vizuri kuweza kuikabili mechi hiyo. Tunajua Yanga tunaweza kukutana na timu kubwa, ndio ni timu bora, ina wachezaji wazuri. Tunawaheshimu. Tunajua jinsi gani kwenda kupambana nao, lakini pia sisi wenyewe tuko salama, tuko vizuri kwenda kukabiliana nao kwa ajili ya kwenda kupata matokeo mazuri. Sisi kama wachezaji ni hatuwezi kuwa na hofu kuikabili mechi hiyo kwa sababu tumeshapambana mashindano mengi sana mpaka hapa tulipofikia, japo ni wachanga katika ligi kuu. Kama ambavyo nimesema awali, tunawaheshimu Yanga kwa sababu ina wachezaji wazuri na ni timu kubwa, lakini tunaenda kushindana nao kwa maana tumekuja ligi kuu kwa ajili ya kuweza kupambana. Naamini wachezaji kama sisi tunaheshimu ukubwa wao, tunaheshimu uzuri wao, lakini pia nasi tuko vizuri kwa ajili ya kuwakabili. Kwa hiyo ile alitutie hofu kuona kwamba wale ni wachezaji wakubwa au ni timu kubwa, bali tunajua tunaenda kufanya nini ndani ya uwanja kwa kuwakabili hao Young African.
Leo wanajua mnajiandaa kwenda kucheza na Young Africans Sports Club kesho. Waambie waingie Kwenda kushuhudia mchezo huu wakiwa na mawazo gani? Unawaahidi kitu gani wao washabiki sasa wa Geita Gold?
Mashabiki zetu wa Geita Gold, tunawaahidi kupata matokeo mazuri katika mechi ya kesho kwa sababu tumeweza kujiandaa vizuri baada ya kutoka kupoteza mechi yetu dhidi ya Namungo huko Lindi. Lakini tunaamini ule ni mwanzo. Wasikate tamaa kutusapoti na kuendelea kutuombea kutokana na matokeo ambayo yalitokea hapo awali dhidi ya Namungo. Hivyo wakaendelea kutusapoti katika mechi yetu ya kesho dhidi ya Young African kwa sababu tuko vizuri na tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo tukafanyia kazi yale walimu waliotuelekeza, naamini tutapata matokeo mazuri.